Leo tuntembea sana leo.
Tutembea sana alafu jua lenyewe la waka kweli mbaya. Eh?
Ndo hali maisha sasa, jua kama hili jua sasa lawaka, lazima pia ujue wafanya nini hapa mtaani.
Ah.
Huwezi kaa tu jua kali hili umetulia tu. Ushaona mambo kama haya.
Kwani lazima ufanye kazi? Si wenyewe tufanye kazi na tuishi ama
Sasa tufanye kazi tuona maisha raha, eh?
Ah, maisha ndugu yangu bila kazi sasa hii uongo, wachanganyikiwa sasa hii bila
Tunavaa fresh nini? Eh? Ah, uongo nini? Sa
wewe una kazi sasa uko wapi leo?
kazi sasa hivi.
ah,
Mtulie mkuja naye maskani
Kuwa na
angalia.
wapi?
kazi yoyote, hata kama kazi ya kijingojingo, kazi yoyote, hata kama mapato lake ndogo, bora ni kazi zaishi hapa duniani, sio kama
Ah,
Mbona nakwambia ndugu yangu, mbona sisi tuishi bila kazi na
kukaa bure tu.
basi tuishi bila kazi.
tuishi?
Wacha hata mwanangu, wajua nini?
Yes, ajua nyinyi sasa hivi naweza kuambia ajua nyinyi sasa hivi bado mwaishi kwenye nyumba za wazazi wenu, ndio maana mwasema maneno kama, lakini itafika wakati mtatoka pale, utakuwa na familia yako, hapo ndo utakapojua sasa kama kazi muhimu katika maisha.
Wajua nini mwanangu Omari? Hapana. Wajua nyinyi watu ambao mmeajiriwa, kwanza kuajiriwa ni stress, huo ndo sumbani mabosi, eh? Mabosi wenyewe ndo wale. Ah, ya nini mwanangu, afadhali utulie tu hivi
Mwambie, mwambie.
Sasa mimi nakwambia kuna kitu hujaelewa hapa katika dunia.
mwanangu, upige. Ah, yeah.
Kusumbua hiyo misukosuko katika dunia, katika maisha lazima kuna challenges nyingi zitaingiliana, panda shuka hapa na hapo. Sasa ile huwa ni sababu, lakini huwezi fanya kwa kosa kutafuta kazi. Zile challenges tunadili nazo kule katika makazi yetu, kazini tuna mabosi tunawapeleka vile wanavyotaka, lakini sasa mwisho wa kwisha tunapata mapato.
Sasa ona hapo unawapeleka venye wanavyotaka. Nikwambia ufungue utavua wewe.
Ah, angalia sasa utaua ufungue.
Hawezi sema hatuwezi fikia pale kama hapo. Siwezi vuka kwa sababu utajua tayari labda yeye mwenda wazimu ndo atakwambia kitu kama hicho.
Ah,
Ah,
lakini mimi nakwambia bwana, sisi bila ajira sisi tunaona sawa tu, eh?
tunaona sawa. Haya maisha yetu yako sawa.
Ngoja uulize swali moja.
Hebu tulize.
Una nyumba yako wewe?
Ulize bwana.
Mimi ninayo.
Una nyumba yako?
Mimi nakaa kwangu mwanangu, na naishi fresh nala.
Kwako ama kwenu? Unajua kuna tofauti kwako ama kwenu.
Ah.
Mimi naishi kwangu.
Nyichekeni, mtafika wakati mtakuja elewa maisha venye yako.
Ah,
Huwezi sema maisha bila kazi yako sawa.
maisha bila kazi mwanangu fresh, bora tu sisi.
Mimi nawaambia maneno, pengine hakutatokea mtu mwingine kama mimi atakayewaambia maneno kama haya, lakini maisha bila kazi sasa hivi uongo. Stress tupu, shida. Utakuja watoto watataka kula, utataka
Shida gani? Shida gani?
Vipi jamaa?
kuvaa.
Ah, fresh bwana Rashidi.
Poa poa.
Nakuaje?
Yo,
Karibu bwana.
Shwari.
karibu kaa, karibu kaa.
Ah, sawa bwana Rashidi.
Ya, unapita huko njiani nasikia kelele hapa mwagombana kisa nini?
Mimi naambia sasa hivi maisha sasa bila kazi uongo.
Na hawa wasemaje?
Washindana kwambia maisha bila kazi kwa msawa tu, yani wanaishi.
Saa kivipi? Waweza chukua mtoto wa mtu sasa ukamlea.
Sa mimi naweza lakini si mimi na hebu mwambie ndugu yangu.
Lakini mwanangu pia naona wewe itaanza kuwa ngumu. Maana kuchukua mtoto wa mtu tena na hali ile mwanangu, ah, mwanangu ameongea pointi.
Point hiyo
Na ni kweli waweza mchukua mtoto wa mtu kamweka ndani alafu kashindwa kumlea.
Ukashinda kumlea mwanangu.
Hiyo itakuwa shida sasa.
shida.
Unaleta aibu nyumbani kwenu.
Sasa pale ndo mtoto anaanza kufikiria sijui mambo na uwizi au na mambo ya tabia kama hizo
Eh.
Kweli
ambazo hazifai katika jamii.
Na ni kweli ndugu yangu, shongea point ya.
Ameongea kweli kweli.
sasa mambo ya kusema eti mwaishi bila kazi. Hiyo kitu hata si.
Mimi naweza shauri jamaa, tutafuteni kazi, tufanyeni kazi jamaa.
Tafuta kazi. Ah, tafuteni kazi.
Wewe ushasema ndugu yangu, kazi tutafanya kazi.
Itabidi mwanangu, itabidi tubadilishe huu mwenendo wetu sasa.
Tufanye kazi, tutafute kibarua.
Kama alivyosema bwana Rashidi, kama vibarua vidogo vidogo, hata kama ni hivyo vya vijiko bana.
Hata kama ni mkorogo fanyeni. Maana sasa waweza ushatia mtoto wa mimba. Una mtoto ataka pampers.
Eh, ni kweli ndugu, ushasema.
Ukaa ndani una kitu. Mtoto ndio itabidi atakulishwa.
Ndio pale waingia mambo ya vipanga pale.
Si ndio mimi nilikuwa naambia
Mwenda kuuliza pia.
Eh, hiyo na ni point kweli, tutafuta kazi.
tafuteni kazi jamaa.
Nakuelewa bwana Rashidi, tutakuja badilisha huu msimamo wetu na Omari. Ajira ni muhimu kwa vijana wetu sote.
Na wakati pia umeenda saa hii,
Kweli kabisa. Wacha uache, mimi
Saa ngapi sasa?
saa hii kama saa 7 elekee.
nanyakua nyumbani kwangu. Ah.
Twendeni jamaa, kila mtu sasa saa 7, kila mtu akafute kama mambo ya kula nini, lakini jamaa.
Alafu jamaa ndio hivyo.